Popote ulipo ndugu mtazamaji wa Alobo Vibes TV, na leo kwenye exclusive interview nipo na ndogo wangu. Huyu hapa ni ndogo wangu, kwa kuwa nimeiona ndani yake mna vitu fulani ambavyo na idea kubwa, na nimeona sio vibaya kuja kuishi naye leo ili tuyasikilizie machache ambayo anayo kuhusiana na kazi yake ambayo anaofanya. Mambo vipi?
Poa.
Uko poa? Watazamaji wa Alobo Vibes TV wangetamani kufahamu kwa majina, unaitwa nani?
Mimi naita Andre Roja.
Unaitwa Andrea nani?
Roja jina maarufu.
Na jina maarufu Roja. Roja ndo babako mzazi?
Hapana, babangu mzazi anaitwa Shabani.
Kwa nini kwenye jina lako la Andrea Roja hujaweka jina la babako?
Nimesema hivyo Andrea Roja kwa sababu Roja ndo jina langu maarufu linajulikana hapa.
Kwa jina maarufu naitwa Andrea Roja. Kwa jina ambalo ulibatizwa na babako na mama yako ni jina gani?
Andrea Shabani.
Andrea Shabani. Mama yako?
Kiza.
Wewe ni mtoto wa ngapi kwenye familia yenu?
Mimi mtoto wa tatu.
Wewe ni mtoto wa ngapi? Una umri gani kwa sasa hivi?
Nina miaka 17.
Una miaka 17. Vipi kuhusiana na shule, umesoma?
Ndiyo, nimesoma.
Mpaka sasa hivi unasoma? Upo kidato cha ngapi?
Niko kitabu cha pili hapa.
Unasoma darasa la pili.
Ndiyo.
Vipi kuhusiana na idea ya nguo ambayo uliyotengeneza?
Nguo ambayo nilitengeneza, yani nimeona tu kwa wenzangu tu na mimi nikaanza tengeneza taratibu taratibu hadi nikawezea.
Idea ambayo uliyotengeneza nguo uliona kwa wenzako, kwa ile idea uliona kwa wenzako sio kwamba ni idea ambayo iliyokuja kichwani mwako wewe mwenyewe kusema kwa ubuni, bali uliona kwa mtu mwingine.
Ndiyo. Ndiyo.
Unaweza ukatuambia mtu ambaye yani chanzo cha sababu kubwa ya idea ya kushona nguo ilitokea wapi?
Siwezi kujua kabisa.
Huwezi kujua. Unaweza ukatuambia jina la huyo mtu ambaye yani huyo mtu ambaye aliyeshona hiyo nguo kwa mara ya kwanza afu ukaona ndio ukapata idea ya kutengeneza na wewe?
Yani siwezi jua jina lake ila tu nimeonaona tu mitaani wakati natembea tembea tu.
Wakati wa kutembea tembea ndo yani kwenye pita pita zako ndo uliona watu wakiwa wanatengeneza nguo kama ambayo uliotengeneza.
Ndiyo.
Ilikugharimu kitu gani, yani ilikugharimu kiasi gani mpaka kufikia kwenye hatua ya kutengeneza nguo ya bushushu?
Yani na mimi nilifanya kuona tu hivyo, nikaanza cheza cheza pale, nikakula vya mingi hadi nikafikia kutengeneza hiyo nguo.
Ulikula vitu gani? Vitu gani ambavyo ulivyokula? Umesema kuwa ulicheza cheza ukala. Hivi unaamini kuwa kula ndo kunasababisha mtu atengeneze kitu ambacho kina idea kama ile?
Ndiyo, yani nilikuwa fanya nikipata udogo na chunga, nikipata na chunga, nikatengeneza kwanza begi yani.
Begi.
Yani alivyoniona na hiyo begi ndo akakuja tu kwa nitengeneze hiyo nguo.
Kwa ulianzia kwenye begi.
Ndiyo.
Baada ya kutengeneza begi, mtu mwingine ndo akaona akakwambia kuwa nitengenezee nguo.
Ndiyo.
Ndo ukawa umetengeneza nguo.
Ndiyo.
Vipi mara yako ya kwanza kutengeneza begi, baba alikwambia kitu gani?
Baba hakuniambia kitu chochote.
Mama?
Mama aliniambia tu eti nichunge eti zaniletea hela baadaye.
Na vipi baada ya kutengeneza hilo begi, na asilimia kubwa watu wengi waliliona hilo begi. Mtu wa kwanza kukuona hilo begi alikwambia kitu gani, au alikwambia kitu gani cha kukupa moyo kuwa uendelee na kipaji kile?
Walikuwa wananiambia tu navijua eti nitengeneze zingine watakuja kununua.
Ndio. Okay, na baada ya kutengeneza hilo begi pakaja mtu akakwambia kuwa nitengenezee nguo. Baada ya kutengeneza hiyo nguo, hivi kushakuja mtu mwingine akakwambia kuwa nitengenezee nguo ya bushushu?
Ndio kuisha kuja nikamwambia eti kwamba sijapata vingine.
Hujapata vingine. Na huwa mnatumia njia gani kupata bushushu?
Yani kwenda na tuatoa kwenye vichupa vile yani.
Vichupa gani? Kwa kuwa vichupa ni vingi hapa.
Vile vya energy, orange, vyote vile tunatoa.
Mnapitia changamoto gani kupata hizo chupa za energy na orange?
Tunaenda tunatafuta tafuta mitaani.
Ndio mnatafuta tafuta mitaani, mnatumia style ya kupasua ili nani mtoe zile bule bushushu. Sasa mnatumia mbinu gani ili kuponda ponda bule bushushu kando bushushu? Yani ili ije ikaa kwenye size ya nguo.
Yani tunatoa chupa alafu tunakamata jua tunaponda kule mdomoni, tunatoa vile vushushu, tunabukunji moja style hivi alafu tunaanza kusuka kama hivyo.
Ndio.
Yaani mnaanza kusuka, yani mpaka inafikia kwenye asilimia za kuwa kama nguo. Vipi? Hivi nikikupa kama oda, nikikuwekea kama oda ya kusema kuwa nikupe chupa za hizo energy na orange, nikupe kama kiasi gani cha chupa ili ni nani nipate nguo ya bushushu?
Yani siwezi kujua kama ni kiasi gani, ila yani vinakuja vingi tu. Yani vingi tu ndio vinahitajika.
Vinakuja vingi. Na inakuchukua muda gani kufikia hatua ya kuvuma nguo ya bushushu? Na yani kwa tuseme kama vile ukianza sasa hivi muda huu hapa hapa hivi unaanza kuvuma muda huu, inachukua muda gani mpaka kufikia hatua ya kumaliza nguo ya bushushu?
Yani vikiwa vingi naweza anza kusuka sasa hivi nafika magharibi na maliza.
Ningetamani kujua, na wapenzi wa wafuatiliaji wa Alobo Vibes TV wangetamani kusikia neno lolote lile la kumalizia kuhusiana na kazi yako ambayo unaofanya kupitia, pengine unaweza ukaomba support, msaada wowote ule, yaani kufuatana na hizi kazi zako ambazo unazozifanya.
Yani kwa kweli mimi naomba tu support tu, kwa maana wakishanipeleka fasi ambapo makampuni mbalimbali naona vitu ambavyo wanatengeneza manguo manini, na mimi naweza nikatengeneza hivyo hivyo. Yani vitu vikubwa vikubwa yani.
Yaani unaamini kuwa wakikutoa kwenye mazingira tofauti na haya ambapo uliopo hapa, unaamini kuwa unaweza ukatengeneza vitu vikubwa zaidi ya hivi ambavyo unavyotengeneza?
Ndio.
Asante sana kwa muda wako. Asante pia.
Asante pia.
Ulikuwa nasi ya Alobo Vibes TV, na leo tumemtembelea mdogo wetu, mmoja kati ya wadogo ambao wana vipaji vikubwa sana, wanaotengeneza, yani wanao idea kubwa ya kutengeneza vitu vya asili. Tukisema asili hapa ndo asili, maana dogo haijawahi kutokea kambini Nyarugusu mdogo wetu, yani haijawahi kutokea kambini Nyarugusu dogo kama na huyu ametengeneza nguo kupitia bushushu. Yani kuna vitu fulani vinatokea kwenye makopo ya energy, orange, afu anakuwa na viponda ponda, baada ya kuviponda wanafikia kwenye asilimia za kutengeneza nguo. Haijawahi kutokea kambini Nyarugusu kuona kipaji kama na hichi. So ndogo wetu anaomba support, msupportini kwa yoyote yule ambaye anaweza akawa na roho na kusema kuwa amsupport ndogo wetu, amsupport, maana dogo ukimtoa kwenye mazingira tofauti na haya hapa kambini anaweza akafanya vitu vikubwa zaidi kufuatana na jinsi alivyosema. Asante sana kwa muda wako.